Mambo ya ajabu. Mnataka kuaminisha watu eti umaskini ni sifa, wakati nyewe wenyewe mnaogelea kwenye maisha mazuri. Waziri Mpango, wewe unaishi maisha mazuri. Kama uzalendo ni kuwa maskini, kuishi vibaya, kuendesha gari mbaya, tuoneshe wewe mfano huo wa uzalendo. Kwa nini wewe hutaki huo uzalendo? Huo uzalendo wa kutokukaa sehemu nzuri ambao mnataka muwaaminishe Watanzania kwamba uzalendo ni umaskini. Kwa nini wewe upendi huo uzalendo? Kwa nini unaendesha V8 ya serikali, mafuta ya serikali, una wasaidizi, nyumba nzuri, wote humu bungeni, wote nyie? Hampendi uzalendo nyie? Mnataka uzalendo huo kwa watumishi wa umma tu. Watoto wa watu wamemaliza shule, vijana mnawaambia hawana ajira, eti wajiajiri. Wewe mwenyewe umeshindwa kujiajiri, umeomba ubunge hapa, unataka kijana wa mtaani ajiajiri. Wabunge wote hao tumeshindwa kujiajiri, tukaenda kuomba ajira kwa wananchi, wengine maprofesa sio na nini. Kijana aliyemaliza mwaka wa kwanza mnawaambia nenda ujiajiri kule. Vijana hawezi kutengeneza ajira. Watu wanaonewa, mnaona ni sawa. Sasa na wengine tunajua tuko kwenye listi ya kuumizwa. Sisi wengine tumeiambia familia zetu kwamba hata kama ni baada ya miaka 10, kwa watu watakaotufanyia ubaya lazima familia zao ziwajibike. Na hili liwe kwenye rekodi kabisa. Hatuwezi kuwa kwenye nchi ambayo imejaa upendeleo, imejaa double standard. Serikali inayopigania wanyonge, wanyonge mnaojiita ni nyie mnaoendesha ma VX, lakini wanyonge wa nchi hii hakuna mnyonge hata mmoja mnayempigania. Tuambieni, mlikuta wanyonge milioni ngapi, na kwa miaka 3 mmepunguza wanyonge milioni ngapi? Watu wameuawa. Waziri pale anasimama anasema, aseme waziri, aseme polisi aliyeua mtu. Mimi mdogo wangu ameuawa kituo cha polisi, alafu mnasimama hapa mnasema eti polisi hawaui watu. Zitto juzi ametoa taarifa, polisi wameua watu wengi. Hamjaita kuhoji, mmeita kumtishia. Na yuko hapa na Zitto, mimi nataka uendelee kusema humu, Watanzania wajue hatusemi uongo. Mnatishia watu, mnahanti watu, watu wanaowashauri mnawawinda.